Mkoa wa Morogoro ni mmoja wa mikoa iliyonufaika na ufadhili wa mafunzo ya ukunga unaofadhiliwa na NBC kwa kupitia Benjamin Mkapa. Kimsingi mafunzo haya yanaenda kujengea watumishi hasa katika maeneo ambapo uzazi unatokea, kwa maana sehemu za kujifungulia, na ujuzi wanaopata unaenda kupunguza na kukabiliana na vyanzo vikuu vya vifo vya kina mama na watoto katika kipindi hiki. Kwa mkoa wa Morogoro tumepata ufadhili wa wanafunzi 50 ambao wote ni wakunga, na eneo hili ni muhimu kwa sababu kwa mkoa wetu ni moja ya mikoa ambayo ina uzazi hai mwingi, na kwa robo moja tuna takriban wakina mama au uzazi hai 25,000, na ugawaji wake ni unatofautiana kati ya halmashauri na halmashauri na pia vituo kwa vituo, na mgao pia wa watumishi umezingatia hiyo kwa maana ya kwamba wanatoka katika vituo gani, na tunaamini kwamba kwa kumwezesha mkunga ataenda pia kusaidia kuwezesha ujuzi kwa wenzake, lakini kutatua changamoto kubwa zinazochangia vifo kwa kina mama na watoto wachanga.
Vifo vya mama na mtoto vimezidi kuwa tatizo kubwa kwa taifa letu. Serikali imefanya makubwa sana, lakini ni lazima sisi wadau wengine as a corporate citizen tuweze kuchangia. Kwa hiyo benki imeamua kuungana na wenzetu wa Benjamin Mkapa ambao ni wataalam katika eneo hili kuweza sasa kusaidia kutoa mchango wake. Tumeanza na hizi scholarship 100, lakini tunaamini tuna safari ndefu kwa pamoja na hawa, kila mmoja anaenda kuokoa maisha ya Tanzania. Kwa tunaweza tukaangalia in the next 10, 20 years msaada wetu kwa taifa unaweza kuwa ni mkubwa ambao kila mtu anaweza kuona. Kwa sisi benki ya NBC tukiwa ni benki ya kizalendo ambayo pia inamilikiwa sehemu kubwa na serikali, tunaamini hii ni sehemu sahihi kwetu kuwekeza.
Kwa ujuzi huu watakaopata, watazidi kuleta matokeo chanya kwa upande wa wazazi wa kina mama kujifungua salama, na pia watoto wanaofunguliwa basi wawe vizazi hai. Tuliona ni vyema kwanza tuwasaidie hawa ambao wako tayari kwenye ajira, kwa sababu bado wanakosa study skills zile ambazo zinatakiwa kumwokoa mama wakati anajifungua au mtoto, kumwokoa maisha ya mtoto. Kwa hiyo ndio maana tumeenda kwenye in service scholarship tunaita. Yaani mtu ambaye tayari ameshaajiriwa, tunaimarisha zaidi stadi zake ili aweze kupata ngazi ya diploma, aweze kufanya hizo huduma kwa ustadi zaidi. Na tuliona hiyo ni njia nafuu na pia gharama yake inakuwa kidogo chini kwa sababu anachangiwa pia na mwajiri wake. Hilo la kwanza, lakini la pili, tuna uhakika atarudi kwenda kufanya kazi pale pale kwenye kituo aweze kutoa hiyo huduma. Na ni mkakati ambao hata serikali unaimarisha zaidi kuongeza ujuzi wale ambao tayari wako kwenye kazi. Haina maana hatutakiwi kuwaongeza pia na wale ambao wako kwenye soko la ajira. Lakini wa soko la ajira hatuna uhakika atabakia nchini au atatoka nje ya nchi, atapeleka ujuzi nje ya nchi, au anaweza kuingia kwenye field nyingine, asifanye hata hiyo field. Kasoma uuguzi ukunga, lakini anaweza kwenda kufanya shughuli nyingine. Kwa hiyo ndio maana tuliona ni vizuri tujikite kwa wale ambao tayari wameshaajiriwa.
Tumeona wadau wetu ni jinsi gani wanaona changamoto katika vituo vyetu vya kutolea huduma na hasa kuweza kuhakikisha mama na watoto wanapata huduma stahiki. Kwa hiyo sisi kama wataalamu wauguzi tumeupokea kwa mikono miwili na tumekuja kupata haya mafunzo, na tunawaahidi hatutoweza kuangusha, tutaweza kwenda kutekeleza kile kitu ambacho tunakipata hapa katika mafunzo ili kwenda kuweza kuokoa janga zima la kupunguza vifo vya mama na watoto kule katika vituo vya kutolea huduma.
Kipekee sana naomba niwashukuru sana wafadhili wetu kwa kutufanikisha sisi kuwepo hapa. Tunapata mafunzo na yatatusaidia kwenda kupunguza vifo vya mama na watoto tukiwa huko makazini kwetu. Before tulikuwa tunapata shida kidogo kwa sababu unafanya kazi kwenye mazingira magumu, unakutana na condition ambazo huna ujuzi nazo. Kwa hiyo sasa hivi baada ya kuwa tumepata ujuzi, itaenda kutusaidia sisi kutoa huduma za viwango kulikoni kufanya kazi kwa mazoea. Sasa tutafanya kazi kwa kutumia taaluma inavyosema.
Namna ambavyo tulivyokuwa tunatoa huduma. Sawa. Mfano mzuri, una kipindi kabla hatuja gain haya mafunzo, unakutana na hali ambazo si za kawaida. Unakutana na zile, ametangulia mwenzetu kutuambia abnormal labor. Muuguzi unakutana na janga, mama anamwaga damu kwa wingi baada ya kujifungua.
Lakini haswa haswa tulikuwa tunashindwa kupata zile kutoa skills, kujaribu kutatua zile changamoto. Naona, lakini kwa sasa hivi tumegain, tunaweza kwamba tunaweza kutatua uwezo, tumewekewa ule uwezo, tumejengewa uwezo na nia ya kutatua hizi changamoto. Kwa hiyo nafikiri tutokapo hapa tutakuwa more competent na tutaweza kuzishinda aina tofauti tofauti ya dharura ambazo zinatokea haswa haswa kwa mama na mtoto baada ya kujifungua.